Being implemented. Wale walikuwa wanaiba food relief, Mungu amewatoa. Wale walikuwa na ukora ya kufanyia siasa na kufanyia ukora na utapeli mambo ya chakula ya wananchi, Mungu alishawafukuza. So we are going to work together with all the leaders to make sure that food arrives, food is distributed. We have been doing it for the last 2 months and 3 months. We will continue until by God's grace we get the rains so that we don't lose. Na hiyo kazi. So wale watu wanazungumza huko kwa pembeni pembeni, nyinyi hamuna mpango yoyote, hamuelewi. Na mimi najua, I understand you guys, capacity yenu iko chini. Hii program is too difficult for you to understand. Kwa hivyo endeleeni kuongea huko kando. We are talking about things that are going to transform the Republic of Kenya. Kenya imechelewa kwa sababu for the record, these young people here identified are people who do not have jobs. These people sitting before me here are those whose society may not have favored them. Some of the young people here have not gone beyond primary. Some of them have not gone beyond secondary school. But they are sitting here today with the President of Kenya because they too matter in the Republic of Kenya, because we believe in bottom up. Tunaelewana jameni? Watu wanasema ati rais angekuwa anakutana na mabalozi. Oh, sijui na nani wadosi, sijui nani. Na hawa, kwani hawa si wa Kenya? Kwani nyinyi si wa Kenya? The same way we want to work with others, hata na hawa ambao pengine hawana masomo ya kutosha, hata na wao tunawadhamini. They are Kenyans. They deserve my attention. They deserve the attention of the government of Kenya, and they deserve a credible program that will lift them up so that they too can contribute to the welfare, well-being, progress of the Republic of Kenya. Mnasema tuendelee jameni? Tuendelee na hii kazi? Sikizeni vijana, vile mumeketi hapa, nimeketi na vijana wengine kama nyinyi. Kufikia leo vijana 120,000, kuwaeleza ile mnafanya, maslahi yenu, matakwa yenu ni ya muhimu kwa serikali ya Kenya. That is why I am here. What you are going to do with this money is important to us. Hii ni pesa ambayo tunawapatia, sio mkopo, ni pesa grant ambayo itakusaidia kuinua biashara yako. Leo unapata 25,000. Baada ya muda mfupi tutakuongezea 25,000. Baada ya hapo tutakuonyesha mahali utakopa 100,000, 150,000. Uendelee na biashara yako, ujisimamie, usimamie familia yako na utusaidie kujenga uchumi na taifa letu la Kenya. Vijana muko tayari? Vijana muko tayari? Tuendelee na hiyo kazi. Tushughulike pamoja na nyinyi. That is why I've come here. I have not delegated. Nimekuja hapa na my deputy because this is very important for the Republic of Kenya. It is the reason why this time round hatukuweka mambo ya vijana vile ilikuwa inawekwa wakati mwingine. This time round we have a deliberate, for the first time in the history of the Republic of Kenya, we have a deliberate, intentional, practical plan on how we are going to train the young people, on how we are going to create jobs for the young people, and how we are going to give them opportunities for them to do business, one like the one we are sitting here in Wajir today. Na hiyo mpango inaendelea. Ya elimu tumekamilisha, inasonga mbele. Tuko na program ya nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya kufanya kazi katika mitandao. We have a digital jobs program that today employs 300,000 young people, and we are on course to reaching a million young people working on the digital platform. Tuko na program ya housing na market na hostels ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Tuko na vijana nusu milioni wanafanya kazi huko katika hiyo program. Engineers, architects, plumbers, masons, carpenters, wale watu wote wako pale wanafanya hiyo kazi. Young people who have gotten training. Tuko na mpango ingine ya export of labor. Mumesikia Waziri Mutua akisema ya kwamba kabla hujaenda kazi hiyo ya ng'ambo, thibitisha ya kwamba ile kazi unafanya, unaenda kufanya Iko katika orodha ya kazi ya serikali ya taifa letu la Kenya. Na wale vijana ambao hawatakuwa na pesa ya kulipa tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tutakulipia tikiti, wewe utaenda ng'ambo, utafanya kazi. Nikisema tuko na vijana 540,000 wameenda kufanya kazi ng'ambo in the last 3 years. Nikisema kuna vijana 300,000 wanaofanya kazi katika program ya digital jobs. Nikisema ya kwamba kuna vijana 500,000 wanafanya kazi katika affordable housing. Na niseme ya kwamba tuko na vijana 120,000 ambao tutawapatia empowerment kupitia Nyota. Vijana ni hawa, real people, real citizens with real issues, with matters that they need. The same way you can see these ones is the same way all the other programs are running. Na mimi nataka niwaambie vijana wa taifa letu la Kenya, at this rate, on this momentum, we are going to move our country from a third world country to a first world country in this generation. Vijana, tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mimi nataka niwaambie wangwana na watu wa hapa Wajir, hii Northern Kenya ilipata matatizo kwa muda mrefu. Siasa ya ukabila na chuki na mambo ya ubaguzi ilileta hasara kubwa. Ndio leo tunaanza kujenga mabarabara hapa Northern Kenya. I made a commitment to the people of Northern Kenya ya kwamba ile siasa ya zamani, mtu akitoka Mandera, Wajir, Garissa anaenda Nairobi, ati anatoka huku ati anaenda Kenya. Mimi niliwaambia ile Kenya huko tutaileta, itakuwa hapa Wajir, itakuwa Mandera na itakuwa Garissa, kwa sababu you are part and parcel of the great Republic of Kenya. And what is happening in the rest of Kenya must happen in this Wajir County. Ya kwanza tulisema, na tulisema hiyo mpango na tulifanya hiyo kazi hapa Wajir. Tulisema ile ubaguzi ya zamani ya watu wa Wajir being treated as second class citizens, to be taken through processes, to be taken through vetting so that they can access their constitutional right of papers and documents for them as citizens of Kenya, constitutional documents. Hiyo madharau, hiyo ubaguzi tunaifutilia mbali. Today, citizens of Northern Kenya are treated equally with all the other citizens of the Republic of Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia ya kwamba tutajenga barabara zenu. I can confirm to you, jana nilikuwa katika barabara hii tunatoka nayo kutoka huko Isiolo mpaka Mandera. I can confirm that it is going on. Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Wajir, ile section ambayo ilikuwa imebakia ya kutoka pale Modogashe kuja mpaka Samatar, hiyo section sasa tumekamilisha kandarasi yake, tumepata pesa, ilikuwa ndani ya annuity. Nikasema hii annuity itatuchelewesha, so nimeondoa mambo ya annuity, nimeweka pesa. Sasa hiyo barabara tunajenga itaunganisha mpaka ifike Mandera. The same thing we have done from Rhamu to Mandera. Ile pesa ambayo tulikuwa tumetafuta kutoka the Arab Bank, ile ya OPEC, pesa ambayo itatusaidia kujenga hii barabara kutoka Samatar mpaka hapa Wajir, hiyo pesa pia tumekamilisha, na tumesema wakati tunajenga hiyo barabara kutoka kule Samatar mpaka Wajir, hii Wajir town tunataka kuifanya iwe city kwa kujenga barabara kilomita 65 in Wajir town alone. Wajir hoye! Hii city yenu hii, mimi nataka nimshukuru Governor Jiir na wale waliomtangulia kwa kupanga kujenga barabara za lami. Mimi nitakuja niwasaidie sasa kusukuma kabisa mpaka hii town ikae chonjo na ikae kama city. Na ndani ya hiyo najua we have programs. Tumesema tujenge barabara ya kule Eldas mjini, tunajenga barabara ya Griftu mjini, Habaswein mjini, Hadado mjini, Tarbaj mjini. All those roads in the towns, at least between 7 and 10 kilometers. Mwezi wa 6, ile maadhimisho ya kitaifa ya Madaraka Day, Itafanywa hapa Wajir, this city ya Wajir. It will be the first time a national day is being carried out in northern Kenya in 62 years of our independence. And we are trying to correct the historical injustices that marginalized sections of our republic in matters of development, matters of recognition, and matters of inclusivity. Kwa hivyo mimi nitakuwa hapa tarehe 1, na kabla ya tarehe 1 pengine nitakuja hapa katikati. Ama mnatakaje? Ama mnataka aje? Na kwa sababu mimi nakuja hapa Wajir na nimesema ya kwamba nakuja kufanya maadhimisho ya Madaraka Day, ndio nimesema hii kiwanja. Mnajua nilikuja hapa kiwanja wakati tulifanya Economic Forum, si tulifanyia kwa hiyo kibanda hiyo, ilikuwa jioni, si ndio? Na kuna mambo tulikubaliana pale, na hiyo mambo tulikubaliana pale ndio mimi na implement. That is what I am doing. Page by page, item by item, paragraph by paragraph. Mimi sasa nataka niwaambie leo, kwa sababu nimefika hapa, naenda kufanya ground breaking leo hapa saa hizi baada ya hii mkutano ya stadium ya Wajir. Hapa tunajenga stadium ya shilingi milioni 900 ya hapa Wajir. Na hiyo stadium, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tukifika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuta hiyo stadium ikiwa tayari, na tutatumia hiyo stadium kwa maadhimisho ya Madaraka Day ya 1st June, the year of the Lord 2026. Nyinyi mko tayari? Wajir mko tayari? Tayari tumeweka hapo borehole inaendelea saa hizi. Nataka tutoe hiyo maji tujenge hii dunia yenu ikae chonjo. Nyinyi mko tayari watu wa Wajir? Kuna kitu ingine mliniuliza, mliniambia vile vile mnataka terminal building hapa katika airport, tuweke terminal building ya raia. Nyinyi mko tayari? Ya mambo ya public, hiyo terminal building. Wakati mimi nakuja hapa kwa maadhimisho ya Madaraka Day, hiyo terminal building itakuwa imekamilika. Tunaanza kujenga terminal building next week. Tunaelewana? Jambo la tatu, na tumekubaliana na hawa viongozi wenu wote ya kwamba town hii ya Wajir iko na matatizo ya mambo ya stima. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa sikizeni, tumekuwa na matatizo ya mambo ya stima hii Wajir kwa muda mrefu. We must have a short term plan and a long term plan. Mimi nataka niwaambie I have both a short term plan for Wajir town. Next week mutapata generators zingine ambazo zitaletwa hapa kuhakikisha kwamba wakati wa Ramadhan muko na stima ambayo haikatiki. Jambo la pili, tunafanya mambo ya solarization. Hiyo mpango ya solarization inasonga mbele, lakini long term pia nimesema vile tuliunganisha town ya Garissa kwa national grid, pia nikifika hapa tarehe 1 mwezi wa 6 nitakuja kuanzisha mpango na kandarasi ya kuunganisha hii town ya Wajir to the national grid. Wajir hoye! Ndio hatutakuwa tunasema hapa sijui diesel, sijui generator imekufa, sijui iko matatizo gani, generator iko na matatizo. Sasa tutaunganisha hii Wajir to the national grid vile tulifanya town yetu ya Garissa, na hivyo hivyo tutafanya vile vile kule Mandera. Ndio hii safari ya sisi wote kwenda First World tukipitia Singapore iwe ya watu wote, watu wa Wajir wasiwachwe nyuma. Wajir hoye! Wajir hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee na hii program tusonge nayo mbele. Kenya iungane, tuwe jeshi moja. Mimi vile vile nasema ya kwamba wakati nitakuja hapa tuko na mambo mengine mengi ambayo tutafanya as part of the celebration of our Madaraka Day here in Wajir. Na nimeongea na gavana wenu, tumekubaliana ya kwamba kwa sababu there are many incidences of cancer in this Wajir, pia tuwe na cancer center hapa. Na nimemwambia governor, the national government is going to work with your government to make sure we have a national hospital ya mambo cancer center hapa Wajir County, katika mambo yenu hapa. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi, tujenge stadium, tujenge terminal ya airport, tuunganishe stima, tutengeneze barabara na watoto wasome. Sikizeni, nimeketi chini na hawa wabunge wenu, tumeajiri walimu 100,000 Kenya mzima, lakini nimesema kwa sababu ya historical injustice ya watu wa Wajir, tunawaongeza walimu 100 in every sub county. Walimu wengine 600 wataajiriwa kuhakikisha kwamba watoto wa hapa Wajir wako na nafasi. From Northern Kenya, I have said those qualified teachers from Northern Kenya be hired so that they too can contribute to the education of children in Kenya and the education of children in Wajir. Wajir hoye! Mnasema tuendelee jameni? Mimi nataka niwahakikishie watu waliofaulu kwa siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko na mambo ya ubaguzi, hiyo safari imefika mwisho. Safari hii tunafanya kazi tukishirikiana pamoja. Nia yangu, mpango yangu, azma yangu ni kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya, kila jamii ya taifa letu la Kenya, kila dini ya taifa letu la Kenya, tunaungana sisi zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. United, all of us, we stand and we progress. Divided, we fail. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tutafanya kazi pamoja. Ndio mumeona ya kwamba hata katika kupanga serikali tumesema ya kwamba serikali tunapanga ya broad based, serikali ya mapana na marefu. Tumesema tutakuwa na mkataba na tutakuwa na coalition ya UDA na chama zingine pamoja na ODM. Tutengeneze serikali ambayo italeta stability, itaondoa ubaguzi, itazima ukabila na itaunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja, ndio tuweze kutembea safari ya kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba Kenya inatembea na Wakenya wanatembea pamoja. Watu wa Wajir, mnasema tuendelee tuunganishe Kenya jameni? Ama mnataka maneno ya ubaguzi iendelee? Tuendelee na kuunganisha Kenya, Kenya iwe moja, tupange maendeleo ya barabara, stima, pamoja na airport yenu na hii stadium na cancer center na zile zingine zote. Hebu nione wanasema tuendelee pamoja. Tuko pamoja? Eh? Ati? Ati mnasema? Sasa sikizeni. Hii mkutano ni ya biashara, si ndio? Ama siasa ndio inaleta biashara? Siasa ndio inapanga biashara? So tuko hapa leo na nimefurahi sana kwa watu wa Wajir. I am very, very proud and happy to be here in Wajir today. I want to assure you, the people of Wajir, that nobody, no government going forward is going to undertake what happened in the past. We're going to make sure that we correct the historical injustices. We remove the marginalization that has been there so that together we can move as a nation. Jambo la mwisho, viongozi wamezungumzia mambo ya jilali ama drought, na ni kweli kila mwaka hapa Northern Kenya na sehemu zingine tunapata matatizo ya drought. For a long time we have been making half measures. Tumekuwa tukifanya interventions ambayo ni ya short term.
Mimi nataka niwaeleze, we now have a short term plan and a long term plan.